Sauti ama agizo la Mungu ambayo nimekuambia ni sheria ambayo iko katika masharti ama conditional laws inayolingana na wewe ni nani na uko wapi na ni wakati upi. Nikupe mfano wa sheria hiyo.
Bwana akamwambia Abraham,
Naomba usikize vizuri. Bwana akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Tulia msomaji. Umesikia hiyo? Hiyo tu ni mfano wa agizo la Mungu ama sauti ya Mungu iliyomfikia mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Sasa sikiza nikwambie, hauwezi kusoma hilo fungu wewe uchukue mke wako na watoto uwaambie fungeni virago. Nimesoma Biblia imeniambia nihame niende nchi atakayonionyesha. Mnaanza kwenda na barabara hivi, mnaenda sehemu ya Urambo. Mtashibamishwa na mapolisi pale. Aisee, mnaenda wapi? Sema ni nimesoma Biblia hii imesema nihame. Utapigwa makofi matatu, utaona nyota zikisusha. Utaambiwa rudisha watu nyumbani. Unasumbua watoto na mke wako. Unaenda wapi? Unajua ni kwa nini? Hiyo si ya kwako. Hiyo tu ilikuwa ya Ibrahimu peke yake. Baba uishie mbinguni, mahali pa juu, wewe ambao ulimtoa mwanawe Kristo Yesu aje afe kwa ajili yetu, tunakushukuru kwa neema yako ya ajabu, kwa jinsi ulivyotupenda. Na sasa tunaomba utusamehe dhambi zetu na makosa ambayo tumetenda kwako, ututakase kwa damu iliyomwagika katika msalaba wa Kalvari kwa ajili yetu. Tunaposoma Biblia, tunapoiangazia na nuru zako za mbinguni, tunaomba utupe uvuvio na uitafsiri katika mawazo yetu tunaposoma kitabu hicho kitakatifu kwa ajili ya faida yetu sisi na wote ambao wanaisikiza. Si mimi ninao nena neno hili, naomba unisamehe dhambi ambayo nimetenda mimi mwenyewe na nyumba yangu, ili neno hili likubalike kwa watu wako. Ibrahimu ameketi pale akisoma Biblia kwa Kiswahili, tunaomba pia nawe mtakaze anaposoma Biblia, umwache asome akiwa anafuatilia vyema, asirukaruke wala asome kwa haraka, bali umfanye asome kama ilivyoandikwa katika kile kitabu kwa ajili yetu sisi na kwa faida yetu. Walete wote walio mbali na walio karibu, wape utulivu katika Kristo Yesu wa Nazareti, tumeomba, amina. Atuletee katika Mathayo 19 aya ya 16 aya ya 17. Karibu Ibrahimu.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Na tazama, mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu,
Mwalimu, nitende jambo gani jema
nitende jambo gani njema
ili nipate uzima wa milele?
ili nipate uzima wa milele?
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema?
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Swali ambalo Kristo Yesu alikuwa ameulizwa alipokuwa anatoa jibu watu wa Tabora, kama nilivyotangulia kuambia jana, Yesu alilijibu hilo swali kwa majibu mawili. Jibu la kwanza amelisoma Ibrahimu. Akasema nini? Kama unataka kuingia katika uzima, jishike amri. Na jibu la pili, kama Ibrahimu angeendelea pale ungesikia, maana anasema katika 20 kuteremka hapo, anasema ya kwamba uuze mali yako yote. Yesu anaambia yule bwana, uuze mali yako yote ugawie masikini, kisha njoo unifuate. Yule bwana hakuweza kutimiza mambo hayo mawili isipokuwa alikuwa katika harakati ya kutafuta uzima wa milele. Unaposoma katika kitabu cha Luka 18, hatutasoma anzia 16, 17, 18, hapo utaona ya kwamba huyu anayezungumziwa pale alikuwa ni kijana na alikuwa ni mtu tajiri sana.
Ni kama hao vijana tu tunaona Tabora hapa, vijana wazuri ambao wamechapa kibarua mpaka Mungu amewabariki, wamepata hela wakiwa vijana. Yaani inanifurahisha kuona wapendwa, katika baadhi ya vijana kuna watu wanaotafuta uzima wa milele, kinyume na wengi ambao wanaparamia tu mambo ya kutafuta hela, kutafuta wasichana na mambo mengine ya raha na anasa za dunia. Wapendwa, jana tulipokuwa katika kipindi hiki tuliangalia, maana tunazungumzia mambo ya amri na sheria. Kumbuka kipindi hiki tulikianzia jana, tukajadili, tukaiachia, maana muda ulituishia, tukaahidi ya kwamba tukirejea leo tutaendelea na mada hiyo hiyo. Maana jana wapendwa, tulishangaa tukaona kwamba ulimwengu unaelekea kuanguka. Sitaki nirudie kipindi cha jana, lakini hebu nisikizeni watu wa Tabora. Leo Bwana Mungu anawapenda, anawaita, anapenda mshike sheria zake na amri zake ili mfanikiwe. Maana anasema ya kwamba amri na sheria zake ni takatifu na zinamtia hekima hata aliye mjinga. Hebu soma katika kitabu kinaitwa Zaburi 19 aya ya ngapi? Aya ya 7. Anasema kumbe amri na sheria wapendwa zinatia hekima hata mtu aliye mjinga, mtu ambaye ni ana hekima. Amri za Mungu na sheria zake zitamwelimisha. Zaburi 19:7. Hebu jaribu nisikie.
Sheria ya Bwana ni kamilifu,
Wapendwa, sikizeni. Sheria ya Bwana ni kamilifu.
huiburudisha nafsi.
Sikizeni wapendwa, huiburudisha nafsi.
Ushuhuda wa Bwana ni amini,
Au shuhuda wa Bwana ni amini.
humtia mjinga hekima.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sheria za Mungu watu wa Tabora, amri za Mungu ambazo leo ninasimama kwa mara ya pili kutangaza katika Tabora, Biblia inasema kwamba zinamtia hekima mtu ambaye anahitaji hekima. Sijui unaposoma katika Warumi 7:12, ndio sababu wao wanasema amri ni takatifu, amri ni nzuri na ni njema na ni kweli. Katika Warumi 7:12. Hebu soma pale mpendwa. Warumi 7:12.
Warumi 7:12. Basi Torati ni takatifu,
Basi Torati, mnasikia wapendwa, Torati ni takatifu
na ile amri ni takatifu, na ya haki na njema.
na ile amri ni takatifu na ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wa Tabora, jioni ya leo chagueni uzima. Na uzima mwenyewe unapatikana nini wapendwa? Unapatikana kwa kushika amri za Mungu na kukubali shuhuda zake. Maana Biblia inasema kwamba ni takatifu, ni njema na ni bora. Jana tuliona dunia inang'ang'ana. Ulimwengu umechanganyikiwa katika swala la amri. Mpaka katika kitabu cha Isaya, naomba nirudishiwe Isaya 24 nikuonyeshe kitu cha ajabu, kisha nirudi katika mada yetu ya leo. Maana leo watu wa Tabora, napenda kuweka wazi mbele zenu ya kwamba sheria na amri zimegawanywa mara nne katika Biblia, na nikuonyeshe vipengele vinne tofauti vinavyohusu sheria na amri. Pengine ndizo zilipelekea watu kufikiria ya kwamba Mungu amemaliza amri zake, ama Mungu ana nini? Hayuko serious. Yaani Mungu ana, Ibrahim unasema nini serious kwa Kiswahili?
Yani hayuko, yani Mungu hayupo serious, maana yake hana hatili maanani sana.
Yaani watu wamepelekea kufikiria kwamba Mungu atilii maanani sana mambo ya amri, hivyo wamelegeza. Isaya 24 mpendwa, hebu rudi aya ya 4 ambayo unaona jana ni kama tulimalizia katika kuisoma, kisha nikuonyeshe jambo leo. Nimekuletea jambo ngeni, utakuja kushangaa. Kile kipindi cha jana wapendwa, nikuhakikishie kilikuwa cha kweli na hata cha leo. Jitihada ambazo wamefanya wanadamu katika kizazi hiki kukataa amri, kukataa sheria na kuleta mpango mpya, ambapo nilikuambia leo usishangae kuona dunia jinsi ilivyo. Kama hujaokoka na hujaenda kwa Yesu Kristo, usikawie leo hii. Maana wapendwa, ninapoongea na wewe, kiongozi wa dunia yote katika masuala ya kisiasa na dini ameitisha mpango mpya wa dunia na kuondoa amri za Mungu. Nitakuthibitisha sasa hivi katika Isaya 24 haya 4. Hebu soma.
Dunia inaomboleza,
Sikizeni watu wa Tabora, dunia inaomboleza, dunia inazimia.
inazimia. Ulimwengu unadhoofika,
Hebu sikiza, ulimwengu unadhoofika, unazimia.
unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Watu wakuu wa dunia wamedhoofika. Endelea Ibrahim.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
kwa maana wameziasi sheria,
Hapo sasa ndio nilikuwa napenda usikie, kwa maana wameziasi sheria,
wameibadili amri, amri,
wameibadili nini? Wameibadili amri. Watu wa Tabora, naomba msikize sana.
wamelivunja agano la milele, la milele.
Wamelivunja na agano la nini? Jana nilikuelezea na hata leo ninarudia tena, agano la milele ambalo watu wamelivunja katika kizazi hiki na katika vizazi ambavyo vimepita ni Sabato ya siku ya saba ya juma ya amri 4, ambapo Mungu alipopeana amri 10 katika mlima Sinai, aliweka agano na wana wa Israeli, akasema Sabato ndiyo itakuwa ishara kati yangu na ninyi katika vizazi vyote. Akaweka agano la milele kuhusu Sabato. Watu wamebadilisha amri, wamekataa sheria, na sasa wamebadilisha na agano la milele. Wapendwa, hebu nikuthibitishie, sitaki kwenda mbali, napenda nitumie tarehe za wakati ambapo ninahubiri hapa Tabora. Gazeti ambalo naona niko nalo hapa wapendwa, ambalo ningetaka kulisoma mbele yenu siku ya leo, maana si mimi niliandika gazeti hili. Gazeti linaitwa Nyakati. Hili ni mojawapo ya magazeti ambayo ni magazeti makubwa hapa Tanzania, hata kama yanashughulikia sana katika masuala za dini, lakini gazeti hili sio gazeti la kanisa lolote, linauzwa tu pale mtaani. Utakapopita hapa Tabora utanunua gazeti hii, unaona inaitwa Nyakati. Hebu niweke hapa mbele ya kamera ili uweze kuiangalia vizuri. Inaitwa Nyakati. Hata wewe unaona kichwa chake. Hebu nikusomee kichwa chake, maana gazeti hili lenyewe ni la Kiswahili, sina haja ya kutafsiri. Inasema hivi: sasa ibada moja, wanadamu wote. Hebu sikizeni mambo ya kushangaza. Gazeti inasema hivi, sasa ibada moja, wanadamu wote. Hapo juu inasema hivi, baada ya amri 10 za Papa. Hii ni gazeti wapendwa. Papa asema hakuna haja ya mipaka. Alafu anasema Waislamu na Wakristo wote tunamwabudu Mungu mmoja, tunatenganishwa na mstari mwembamba sana na unaweza kufutika kirahisi tu. Watu wa Mungu mmeshangaa? Yaani kiongozi wa dini duniani yote na ndiye mtaalamu wa siasa zote za duniani, yaani Papa wa kanisa la Roma, sasa ametokea wazi katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili hili ambalo linaitwa nini?
Nyakati.
Nyakati. Anasema hivi, hebu sasa nikusomee. Nataka tu nikunukuu, nitoe tu nukuu kidogo hapa, maana sitakusomea gazeti lote, maana mimi sina muda huo. Wewe mwenyewe utaenda mahali wanauza gazeti hili utainunua. Ni ya Oktoba 16 mpaka Oktoba 22 mwaka huu wa 2016. Hebu sikiza ushangae sasa. Sikiza vile anasema. Akihutubia maelfu kwa maelfu wa vijana wa kanisa Katoliki kutoka kila kona ya dunia waliokusanyika hivi karibuni mjini Poland katika kongamano la vijana wa Kikatoliki duniani, Papa alisema kuwa ajenda mpya ya dunia kwa sasa ni moja tu, kuigeuza mioyo ya wanadamu ielee utu upya wenye kujali upendo na umoja badala ya mila, desturi, imani na mipaka ya kikoloni inayowagawa wanadamu. Sasa sikiza sasa. Hiyo ni hotuba ya Papa akihutubia vijana wote duniani kule Poland. Hebu sikiza sasa, nikusomee sasa ushangae. Wewe hujashangaa, utashangaa sasa. Unafikiri Biblia inaposema ya kwamba amri na sheria zimebadilishwa, wewe unafikiri ni mashetani yamebadilisha? Ni viongozi, kama vile tulisoma katika Zaburi jana. Ikasema nini? Wafalme wa dunia wanajipanga. Mataifa yanafanya nini? Wanatafakari ubatili, wakitafuta jinsi ya kumkataa Masihi, wakisema na tujikate kamba zake zituondolee.
Jana tulisoma Zaburi sura ya 2. Hebu sasa sikiza. Sikiza nukuu sasa hapa. Anasema hivi, sioni aibu kusema wazi kuwa dunia haiwezi kutulia bila kitu kimoja chini ya uongozi wa mamlaka moja, yani one world religion and a new world order. He? Watu wa Matabora mnashangaa pamoja na mimi? Yaani Papa anasema ya kwamba dunia haitatulia mpaka kuwe na dini moja duniani yote, kanisa moja duniani yote, na kuwe na mpango mpya wa dunia. Anasema, najua jambo hili linahitaji tafakuri kubwa kutokana na migawanyiko, lakini hatuna budi kufikia hapo. Sasa naomba usikilize tena sasa. Nukuu ya mwisho sasa. Nikirudi kwa Biblia. Maana watu wa Tabora mlikuwa mnafikiri hapa tunacheza, lakini hatuchezi. Hebu sikiliza nukuu hapa sasa. Anasema hivi, Papa alitangaza kuwa ameagizwa na Mungu kukarabati amri 10 za Mungu ili ziendane na mahitaji ya sasa, ambapo amri ya 4 inayosema waheshimu baba yako na mama yako ilikarabatiwa ili isomeke waheshimu wazazi wako. Hoja ikiwa kwamba eti hiyo amri ya awali ilikuwa ikinyanyasa wale wanaolelewa na wazazi wa jinsia moja, yani mashoga, na ile inayozuia uzinzi ikafutwa kabisa. Ndio hii gazeti. Ndio hii wapendwa, nimeshika, ndio hii. Watu wa Mungu, hii gazeti hata nikistakiwa mimi sina uoga sasa. Maana nikisimama mahakamani hapa Tabora, mimi nitasoma hii gazeti. Maana gazeti hili limechapishwa na kwa idhini ya serikali ya Tanzania. Na si gazeti haramu, ni gazeti halali. Yaani Papa amekarabati amri 10, akaondoa amri inayosema waheshimu wazazi, baba na mama. Akasema kwa sababu sasa mashoga wapo na wamekubali mashoga, hatutasema baba na mama tena, maana tutakuwa tunaonea mashoga, tuseme wazazi. Akabadili amri. Baada ya kusema waheshimu baba na mama, akasema waheshimu wazazi, ili kufanya nini? Kujumuisha mashoga na watu wa jinsia moja wanaoana katika kizazi hiki. Alafu akasema amri ya 7 inayosema usizini ameiondoa kabisa. Hivyo sasa ulimwengu uko huru kuzini kadiri wanavyotaka na kufanya uasherati wote, maana kiongozi wa dini duniani yote amekarabati amri za Mungu, anasema aliagizwa na Mungu mwenyewe. Hii ni gazeti wapendwa, nimeisomea. Hapo hapo chini inasema hata wenzetu Waislamu hawajaachwa katika hili, maana anasema hivi, Mei 2016 Papa Francis alimwalika mjini Vatican kiongozi wa Waislamu wa madhehebu ya Sunni duniani, na gazeti la Daily Mail la Uingereza likaripoti kuwa baada ya mazungumzo yao ya siri, Papa alijitokeza pamoja na kiongozi huo na kutamka, mazungumzo yetu hapa ni ujumbe tosha kwa dunia yote kuwa tuko pamoja, na siku moja Waislamu na Wakristo tutaabudu pamoja kwa umoja. Kwisha maneno, kwisha mpango. Watu wa Mungu wa Tabora, tutafanya nini tena sasa? Niliwaambia turudi kwa Yesu. Mpaka sasa makanisa hayatatusaidia tena. Hawa hapa ni viongozi wa dini zote, viongozi wa Uislamu katika dhehebu la Sunni, kiongozi wa dini la Kikristo anaitwa Papa Francis akiwa kule Vatican. Wametangaza wazi, wameshikana, wamekuwa kitu kimoja, na Papa ameamua kukarabati na kuondoa amri 10 na kuweka za kwake na kutangaza mpango mpya unaoitwa New Age Movement, ambao ndio huu unainuka katika kizazi hiki. Unaona watu wanaenda huchi na mambo niliyokuwa nikitangaza jana. Watu wa Tabora mtafanya nini kama si kwa Yesu Kristo? Naomba turudi katika Biblia wapendwa, maana nilikuwa nikijadili swala la amri, ambapo Biblia inasema Yesu mwenyewe hakuwa na mamlaka ya kubadili amri. Hebu rudia tena katika Mathayo 5:17 uliosoma jana. Watu wa Mungu wa Tabora wasifikiri ya kwamba kiongozi huyo na mandai yake Yako nafasi katika Biblia. Maana Biblia Yesu mwenyewe alisema yeye mwenyewe hawezi kubadilisha amri. Na ni Yesu mwana wa Mungu. Soma katika Mathayo 5:17. Watu wa Mungu asikie.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
Yesu mwenyewe anasema msidhani ile kuja kutangua Torati au manabii.
La, sikuja kutangua, bali kutimiliza.
Si kuja kutangua bali kufanya nini?
Kutimiliza.
Kutimiliza. Endelea kusoma.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Nawaambia sikizeni watu wa Tabora, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka.
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka,
Sikiza, yondi moja ama nukita tu moja katika Torati haitaondoka.
hata yote yatimie.
Atakayeondoa atafanya nini? Endelea Ibrahim.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Atafanya nini?
Ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Kabisa katika ufalme wa nini? Hivyo Papa Francis wa kule Vatican mbele za mbingu, yeye sasa amejinamisha kabisa, amejiteremshia, amejifanya yeye ni mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu, maana amedhubutu kubadilisha amri alizoweka Mungu.
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha,
Yule naye atatenda na kuzifundisha.
huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule ambaye atatenda mambo ya amri na kujifundisha, kama watu wa Tabora ambao wako hapa wakitaka kusikia na kutenda, wataitwa wakubwa na watapata taji zao katika ufalme unaokuja. Naomba nirudi katika Biblia, nitoke katika gazeti sasa. Wewe mwenyewe utapaki kutafuta gazeti hiyo inaitwa Nyakati ya Oktoba 16 mpaka 22 mwaka huu 2016. Lakini leo wapendwa, nataka niwaonyeshe ya kwamba tunapojadili swala hili la amri ambalo ni swala nyeti sana, ambalo Biblia inasema kumbe linafanya hata mtu aliyo na ana hekima apate hekima. Unaposoma katika Zaburi 119 aya ya 99 na aya ya 100, tunaambiwa ya kwamba amri za Mungu kama ukizishika na sheria zake utakuwa na hekima hata kuliko wazee. Hata kama wewe ni kijana unajidharau, usidharau tena kama unashika amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema ya kwamba hata niko na hekima kuliko wakufunzi wangu, niko na hekima kuliko wazee wa zamani, kwa sababu ya kuheshimu shuhuda zako. Hebu soma Zaburi 119, 99 na 100, kisha nikuonyeshe aya ambaye itazigawanya amri katika vipengele vine. Tujadiliane angaa kipengele kimoja kabla hatujapeana nafasi kwa mhubiri. Hebu soma na aya 99, 99 na haya ya 100.
119. Neno la Bwana lisema, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote,
Linasema nini? Watu wa Tabora tuko pamoja. Daudi anasema hako na akili kuliko walimu wake wote.
maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana yeye anakaa anawaza juu ya sheria. Jina lingine la sheria katika Biblia wapendwa ni shuhuda zake, anakaa anaziwaza. Hebu endelea katika aya ya 100 rafiki yangu.
Ninao fahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako.
Ninaofahamu kuliko wazee. Umesikia? Kwa kuwa amefanya nini?
Nimeyashika mausia yako.
Hako na fahamu kuliko wazee. Wazee siku hizi hawana fahamu sana. Maana wazee siku hizi wanafikiria mambo ya kilong'ang'a, pombe peke yake. Wazee leo wanafikiria jinsi watatafuta ndogo ndogo. Wazee wengi ni masuga ndandi, yaani ni baba sukari. Wazee wengi hawatafakari juu ya amri za Mungu. Ndio Daudi anasema amewapita katika akili, hata kama yeye ni kijana. Kwa nini? Maana anatafakari juu ya shuhuda na sheria za Mungu. Watu wa Mungu wa Tabora, ninapofundisha na kuzungumzia suala la sheria hapa katika viwanja hivi, hebu nipende kuweka wazi ya kwamba amri za Mungu zimegawanywa mara nne. Wengi hawajawahi kugundua hivyo tena. Biblia yote hii wapendwa unayoona inazungumzia swala moja tu la sheria. Iwe ni unabii, iwe ni Biblia, iwe ni masuala ya afya, yote yamewekwa katika Torati. Utakuja kushangaa na imegawanywa mara nne. Watu wengi hawajajua hiyo sheria, hiyo siri. Naomba nifunue hiyo siri kwako. Kama uko na mahali pa kuna akili, Andika kitabu cha Mwanzo 26 aya ya 5. Tuangalie aina nne ama vipengele vinne vya sheria, kisha tujadiliane angaa kipengele kimoja kabla sijaondoka katika mimbari. Maana leo ni siku ya kustua watu wa Mungu wa Tabora. Kama tumesikia kwamba mwanadamu sasa ameketi na kukarabati amri za Mungu na kuondoa zingine, ili ni swala linalohitaji maombi, yani maradufu. Kama hujaokoka na kuambia umechelewa, njoo kwa Yesu hivi leo mpendwa. Yeye ndiye ataweza kukulinda dhidi ya ghadhabu ambayo inakuja kutokea duniani hii kwa madai wanaotoa viongozi wa dini na viongozi wa siasa wakiwa wameshikamana, maana wote wameunganika, wamekuwa kitu kimoja kuasi Mungu na kumkasirisha. Hasira za Mungu wapendwa zinakuja kutokea katika kizazi hiki. Katika kitabu cha Mwanzo 26 aya 5 inasema nini?
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu,
Sikiza, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu. Naomba usikize sasa aina ya sheria na amri pale alizokuwa anashika Ibrahimu. Anaanza kusema kwa kuwa Ibrahimu alisikia sauti yangu. Endelea Ibrahimu.
akayahifadhi maagizo yangu
Tulia. Aina ya kwanza ya sheria inaitwa sauti ya Mungu ama maagizo. Endelea.
na amri zangu
Aina ya pili ndiyo hiyo ya sheria inaitwa amri za Mungu. Kiingereza hii ya kwanza inaitwa statutes. Kiingereza hii ya pili ya amri inaitwa commandments. Alafu
na hukumu zangu
sikiza, ya tatu inaitwa hukumu za Mungu. Kiingereza unajua inaitwa nini? God's judgment. God's judgment. Hukumu za Mungu. Endelea Ibrahimu.
na sheria zangu,
Na sheria za Mungu. Kiingereza unajua inaitwa nini sheria za Mungu? Inaitwa ceremonial law ama the law of Moses, yaani sheria ya Musa.
sheria za kafara.
Ndizo hizo sheria za Musa ama sheria ya kafara, utakavyotaka kutamka yote ni sawa. Aina nne za sheria. Hebu kariri hilo fungu tena Ibrahimu sasa. Roho utakuwa umelishikanisha sasa.
Kwa sababu Ibrahimu aliisikia sauti yangu,
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu.
akayahifadhi maagizo yangu
Sikia, akahifadhi maagizo ya Mungu na amri za Mungu na hukumu za Mungu na sheria za Mungu.
na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wa hii mji wa Tabora mnaopendwa na Mungu hivi mpaka akaamua mletewe mafundisho haya ya hapa uwanjani wapendwa, ambapo hamhitaji hela kuja kusikiza. Hebu sikizeni jambo la kushangaza. Sheria na amri za Mungu sasa zimewekwa katika vipengele vinne. Pengine hiyo, kama nilivyotangulia kusema, ndio ilipelekea watu kufikiri ya kwamba Mungu atilii maanani sana mambo ya sheria, mpaka wakainuka wahubiri wa shupavu hata hapa Tanzania, wahubiri kama mimi hapa wakainuka, wanasema nini? Wengine wanasema sheria za Mungu hazipo, sheria za Mungu ziliondolewa Calvary. Wanasema Yesu aliposulubishwa katika msalaba aligongomesha sheria za Mungu katika msalaba. Wakasema sasa sisi hatuko chini ya nini? Hatuko chini ya sheria, sisi si watumwa wa sheria. Hiyo ndiyo injili inahubiriwa katika makanisa. Unajua ni kwa nini? Hawakuelewa sheria zimegawanywa katika mara nne. Katika hizo mara nne kuna zingine kweli zilitimizwa katika Calvary ambazo hazipo sasa. Kuna zingine zipo, kuna zingine zilipelekwa kwa serikali. Sasa naomba tuanze kuzichunguza. Tuanze na aina ya kwanza ambayo umesikia Ibrahimu akisoma aliposema ya kwamba Ibrahimu alisikiza sauti ya Mungu au maagizo yake. Pengine watu wa Tabora hawajafahamu katika Biblia hii kuna aina ya sheria inaitwa sauti ya Mungu ama maagizo ya Mungu. Hiyo ni sheria ipi watu wa Mungu? Utashangaa sana. Na unajua watu kwa kuchanganyikiwa, maana sheria hiyo waifahamu, wanaivunja kila siku kwa uvunjifu wao wenyewe. Unajua ninamaanisha nini? Hebu nifafanue wazi ama nifafanue zaidi sheria hiyo ya aina ya kwanza, kipengele cha kwanza. Hiyo ni sheria ambayo iko na masharti. Ni sheria ambayo ni conditional. Na maanisha nini wapendwa? Na maanisha kipengele cha kwanza cha sheria kinachoitwa agizo ama sauti ya Mungu ni sheria ambazo zinalingana na wewe huko wapi Mungu anapokuagiza, na wewe ni nani, na ni wakati upi. Hiyo ni sheria ambayo haiwezi kuandikika.
Sheria hiyo haikuandikwa popote, maana inatoka katika kinywa cha Mungu mara moja. Kumbukeni wapendwa, jambo lolote analotamka Mungu ni sheria, na ikiwa ni sheria pia ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sheria na amri za Mungu zote, watu wa Mungu wa Tabora, ni ahadi za Mungu, kama hujawahi kujua. Wakati anapotuhimiza tuweze kuzishika, pia anatuahidi ya kwamba kama tutazishika itakuwa ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba ukiwa hapo nikuelezee aina hii ya kwanza ya sheria inayojulikana kama sauti ama agizo la Mungu, ambayo nimekuambia ni sheria ambayo iko katika masharti ama conditional laws, inayolingana na wewe ni nani na uko wapi na ni wakati upi. Nikupe mfano wa sheria hiyo katika kitabu cha Mwanzo 12. Kila wakati Mungu anapotoa sheria kama hiyo kwa watu wake, kama vile najua ametoa hii kwa watu wa Tabora hapa, ila ni kufahamu hauifahamu. Maana pengine mambo yako, masuala yako ya rohoni sio mapana sana, hivyo huwezi kutofautisha unapoletwa na kujaribiwa katika sheria hiyo. Naomba leo usikize, niweke wazi ili utakapokumbana na hiyo sheria usije ukaivunja tena. Mwanzo 12 aya ya kwanza, hebu nikupe mfano wa sheria hiyo.
Bwana akamwambia Abraham,
Naomba usikize vizuri. Bwana akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Tulia msomaji. Umesikia hiyo? Hiyo tu ni mfano wa agizo la Mungu ama sauti ya Mungu iliyomfikia mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Sasa sikiza nikwambie, hauwezi kusoma hilo fungu wewe uchukue mke wako na watoto uambie fungeni virago. Nimesoma Biblia imeniambia nihame niende nchi atakayonionyesha. Mnaanza kwenda na barabara hivi, mnaenda kama mnarudi sehemu ya kunaitwa Nzega ama wapi? Ama mnaenda sehemu ya Urambo. Mtashibamishwa na mapolisi pale. Aisee, mnaenda wapi? Sema ni si nimesoma Biblia hii imesema nihame. Utapigwa makofi matatu, utaona nyota zikisusha. Utaambiwa rudisha watu nyumbani. Unasumbua watoto na mke wako. Unaenda wapi? Unajua ni kwa nini? Hiyo si ya kwako. Hiyo tu ilikuwa ya Ibrahimu peke yake. Na sikiza, ilikuwa na sharti. Kama vile nimekuambia, there was a condition. Kama Ibrahimu angependa, angekataa. Angechagua, angekataa. Angekaa kwa baba yake na angekufa na wangekosana na Mungu, lakini kuna kitu angepoteza, angeenda hasara. Unapomalizia haya hiyo Ibrahimu, hebu sikiza sharti lilikuwa nini? Hebu sikiza.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Umesikia? Unasikia? Unasikia?
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu mmesikia? Ni amri iliyokuwa na condition na sharti, kama atatii mtu wa Mungu huyo atabarikiwa, ataongezewa na jina lake litakuwa ni mibaraka, na atakayejaribu kumlaani Ibrahimu, Mungu atamlaani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inaitwa sheria ya Mungu katika maagizo ambayo inaitwa sauti ya Mungu. Hebu niwaambieni watu wa Tabora, Mungu hakuacha na hata sasa hajaacha kuagiza watu wake kila siku. Kwa mfano, unaona hii crusade tuko nayo hapa, itakuwa ni sauti ya Mungu kwa watu wengi wa Tabora. Watasikia sauti ya Mungu ikiwanongoneza, ikiwaambia wale watu wanaohubiri pale wanasema ukweli, fuata wanalolisema, na hakika kama utafanya hivyo utabarikiwa wewe na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utaokoa nyumba yako hakika, kama alivyofanya Ibrahimu. Hiyo ni sheria na ni amri. Hebu niwaulizeni watu wa Tabora, mnafikiri Mungu aliacha kunena? Hakuacha kunena na hakukoma. Aidha ananena kupitia kwa watumishi wake, ananena kupitia kwa Biblia hii, lakini hebu nikuonyeshe njia mwafaka ambaye Mungu ananena nayo kila siku, lakini sisi tunaipuuza. Kitabu cha Ayubu 33 aya 14. Naomba ninapojadili sehemu hii ya kwanza, kipengele hiki cha kwanza cha sheria kinaitwa na Kiingereza God's Statute, ama kwa Kiswahili agizo na sauti ya Mungu. Naomba usikize vizuri, maana wengi wanaangukia hapo.
Wanafikiri Mungu aliacha kunena. Wanasema sheria ziliisha. Kama sheria zilikwisha, wapendwa, hiyo tunayozungumzia saa hii haikuisha, bado ipo. Maana Biblia inasema nini? Hebu soma Ibrahim, Ayubu 33:14.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja.
Rudia sasa.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Watu wa Tabora sikizeni, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili.
naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Sikiza, ajapokuwa mtu hajali. Endelea kusoma.
Katika ndoto,
Sikiza, katika nini?
katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu,
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiriapo watu,
katika usingizi kitandani, usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu
katika nini? Usingizi kitandani, ndipo Mungu huyafunua masikio ya watu
na kuyatia muhuri mafundisho yao, mafundisho muhuri,
na kuyatia nini? Muhuri mafundisho yao. Afanye nini? Endelea kusoma.
ili amuondoe mtu katika makusudio yake
Ili amuondoe mtu katika makusudio yake.
na kumfichia mtu kiburi.
Tulia, tulia sasa wapendwa. Watu wa Mungu wa Tabora tuko pamoja, naona tunaendeshana vizuri sana. Ya kwamba Biblia inasema wazi, wakati anaponena Mungu, Mungu siku ya leo akuacha kunena, ananena mara ya kwanza, na usipomsikiza mwanadamu, Mungu ananena mpaka mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna gani? Anasema katika ndoto, usingizi mzito unapoajiria watu wakiwa wanalala vitandani mwao, ndipo Mungu anafunua masikio ya watu na kuwaondoa katika kusudi lao ili wasitumbukie katika shimo. Wangapi wanafahamu ndoto? Watu wa Mungu, nafurahi sana mnafahamu ndoto, hata na mimi nazifahamu. Kumbe ile ni njia ambayo Mungu anatumia kunena na watu kila siku. Wengi wanapoona ndoto wanapuuza. Katika jambo hili wapendwa, nataka nikuweke wazi. Mungu anasema kama hautamsikiza anaweza hata kukutandika. Wengi hawajui maradhi mengi na magonjwa ambayo mnaona yakisumbua watu hapa si ya kutibiwa na dawa. Wengi hawajui. Niliposoma haya hiyo ya kitabu cha Ayubu 33, nilishangaa wakati Mungu anaponena na mtu katika ndoto, anapokataa kulisikia shauri la Mungu, maana nataka kumsaidia asitumbukie katika shimo, inamlazimu Mungu kutumia kiboko. Anamtandika mtu. Unajua anamtandika nini? Anamtandika kwa magonjwa na maradhi. Unaposoma katika hii Ayubu 33 kuanzia aya 17 18 hapo inasema yeye anamwadhibu mtu wakati maumivu makali ya mjiliapo kitandani mwake. Hebu soma hii Ayubu 13 33, hiyo hiyo Ayubu Ibrahim, alafu
Yeye hutia adabu,
18 hiyo, aya 18 hiyo.
yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga.
Wakati Mungu anapojaribu kukushauri katika agizo usiangamie, anafanya nini? Endelea Ibrahimu.
Yeye hutiwa adabu
Wewe mwanadamu unatiwa adhabu
kwa maumivu kitandani mwake,
kwa maumivu kitandani mwako
na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake.
na kwa mashindano yanayoendelea daima mifupani mwako.
Hata roho yake huchukia chakula,
Hata roho yako inachukia chakula
na nafsi yake huchukia nyama nzuri.
na nafsi yako inachukia hata nyama nzuri. Tulia kwanza Ibrahim. Hiyo ni condition wapendwa. Hiyo ni condition mbaya kabisa ya mtu ambaye amelazwa, yani ni mgonjwa mahututi, amelazwa kule Muhimbili. Yani mwili wake ni mashindano katika mifupa. Chakula hali, hata ukimletea nyama, ukimletea na chai na supu iko katika chupa, unampelekea pale kitandani amelazwa, unamwamsha, unamwambia zamani chakula kiko hapa, anakitazama tu anakuambia wekelea hapo, ama hata hakuzungumzii. Yule mtu wako katika hali ya mahututi, amendugwa mashindano, amefanyiwa mpaka upasuaji na madaktari, wamemwekea mpaka ndawa katika nini? Mashindano, wanadunga ndawa katika ndumu za maji, amewekelewa, lakini anaonekana bado yuko katika hali ya mahututi. Kumbe ni Mungu anamtandika. Wengi wanafikiria kwamba madaktari na waganga wanatibu kila magonjwa. Wapendwa, sikizeni, magonjwa na maradhi mnayoona mengi ni mapigo na ni kiboko cha Mungu cha kutandika wale ambao amezungumzia wakamkaidi. Hebu soma Yeremia 46 Utarudi katika Ayubu baadaye, enda Yeremia 46:11. Inasema ya kwamba ndawa sio suluhisho ya magonjwa yote wapendwa. Nilishangaa niliposoma fungu hilo. Si ati ninapinga watu wasiende hospitali. Na sipingi watu kutumia madawa, hapana. Kwanza madawa hii ya miti ya asili ni mazuri sana na yanatibu mno. Sipingi watu kutumia madawa, lakini madawa sio suluhisho ya magonjwa yote. Kuna mengine hayana dawa. Wakati Mungu anapotaka kukupiga wewe na kukuadhibu, atakuponya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katika amri ya kwanza inaitwa agizo la Mungu ama sauti ya Mungu. Hebu soma Yeremia 46:11.
Panda uende Gileadi, ukatwae zeri, e binti bikira wa Misri,
Panda uende Gileadi ukatoe Nazeri, e binti, binti bikira wa Misri.
unatumia dawa nyingi bure.
Unasikia? Kwako, hebu tulia, kwako nyumbani. Madawa ni uko na pakiti ngapi za dawa nyumbani? Hebu rusha, hebu zungusha akili uirudishe nyumbani kwako, hapo sebulini, hapo bedroom. Uko na pakiti ngapi za dawa? Nyingi mno. Biblia inasema unajitaabisha ukitumia dawa nyingi bure. Endelea Ibrahim.
Ukitumia dawa nyingi bure tu, hupati kupona kamwe.
Ukitumia dawa nyingi bure tu upate kufanya nini?
Kupona.
Hebu rudi katika Ayubu 33 sasa, watu wa Mungu. Ninazungumzia kumbe wakati Mungu anapotaka kukuadhibu, Biblia inasema ya kwamba unasononeka. Mifupa ambayo ilikuwa haionekani sasa inajitokeza nje, unakonda. Mpaka ikitokea kwa upepo hivi, usipochunga unachukuliwa na tufani. Pengine uchukue mawe uweke mfukoni. Yeah? Mtu amekonda hata anapoenda hivi unaona kama anarudi. Umewahi kuona mtu kama huyo? Anapoenda mbele unamwangalia unafikiri anaenda hivi ama amerudi. Maana amekonda yani. Yaani upepo ukikuja hivi, ukivuma hivi kama hii upepo hapo Tabora, utaona tu anatafuta kitu ya kushikilia. Hebu rudi katika Ayubu 33.
Nimerudi.
Hebu enda 21, 22 hapo.
Nyama ya mwili wake huliwa isionekane,
Unaona nyama ya mwili wake uliwa isionekane.
na mifupa yake isiyoonekana yatokea nje.
Na mifupa yake ambayo awali ilikuwa ionekani inatokea nini?
Inatokea nje.
Inatokea nje. Na
Naam, nafsi yake inakaribia shimoni.
nafsi yake inakaribia nini?
Shimoni.
Anakaa kana kwamba huyu atakufa tu. Endelea.
Na uhai wake unakaribia waangamizi.
Sasa hapo ndipo inanishangaza. Biblia yangu inasema ya kwamba moyo wa huyu mtu inaelekea destroyers, waangamizi. Mimi naona ni kama madaktari hapo. Maana daktari akikuangalia hivi, badala ya kukuhurumia anakunuka sindano. Bwana, naona vile umekonda. Yaani hata chakula hauli. Yeye badala ya kukuonea huruma sindano to. Anawekelea. Anavo to. Yaani wengine ukiona huku nyuma imekaa kama dartboard. Unaona ile mchezo wanacheza vijana wako na wanapiga na mishale hivi. Mnajua ile mchezo wanacheza vijana hao? Hao vijana watukutu hao wanacheza hapa Tabora. Wanapiga kamshale hivi. Kuna kitu cha round hapo kibao kinaitwa dartboard. Mpaka hapa nyuma hapa unakuwa kama dartboard. Daktari. Na ukicheza atakupasua. Atapima pima hapa, aseme huyu anataka kupasuliwa. Krrrr. Na umekonda, unauliza huyu atashika wapi anapopasua huyu? Yeah? Biblia inachukua picha yao, inawachukua kama waangamizaji. Inasema roho, nafsi ya mtu huyu inaelekea shimoni, inaangukia katika mikono ya wanaomwangamiza badala ya kuwasaidia. Na ndio naona hakuna mtu amewahi kufanyiwa upasuaji akaishi. Hata akiishi ni miaka 2, miaka 5 ifike miaka 10. Enda ufanye uchunguzi, utakuja kuniambia mhubiri uliongea kweli. Ukiona umepelekwa pale ukalazwa kufanywa upasuaji, wewe anza kuhesabu miaka. Kama uko na mbuzi, anza kula mbuzi zako na kondoo na kuku. Maana utaenda tu na utakaa sana. Nikuambie ukweli. Biblia iongee uongo. Lakini sikiza, kitakapoponya mtu huyu ni nini? Ambaye sasa alikuwa amesikia maagizo ya Mungu, inasema atatokea malaika kama mkalimani miongoni katika elfu. Huyu naona anazungumziwa ni Yesu. Anaenda kwa Baba anasema, mtu huyu asife, naomba unipe nafasi kwake. Anaposikiza Biblia inasema ya kwamba Mtu huyo anarudiwa na afya yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wanaanza kuongea. Unajua na watu siku hizi watu wakorofi sana. Wakiona umegonjeka hivi siku hizi watu wamepata cha kusema ni ukimwi. Wewe tu kuoa tu hata hapa ukisuka utaona mwingine anafanya fanya mwingine nakwambia huyu anataka kusema uko na nini? Uko na ukimwi kwa sababu umekohoa. Yaani siku hizi wapendwa, watu wametafutia wengine suluhisho wamepata. Hata ukilazwa Mungu akikusaidia upone kama vile Biblia inasema. Hebu endelea kusoma Ibrahimu hapo umeachia.
Kwamba akiwapo malaika pamoja naye,
Akiwepo malaika pamoja naye mkalimani
mkalimani mmoja katika elfu, ili kumwonyesha binadamu hayo yampasayo.
mmoja katika elfu, Anaonyesha huyu amelazwa hapo hospitali anayompasa.
Ndipo amwoneapo rehema na kusema, Muokoe asishuke shimoni.
Na kusema nini? Muokoe huyu asife. Endelea.
Mimi nimeuona ukombozi.
Mimi nimeona ukombozi.
Nyama ya mwili wake itakuwa laini kuliko mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nyama yake inamrudia inakuwa laini kama ya mtoto. Endelea. Endelea msomaji.
Huzirudia siku za ujana wake.
Anarudia siku za ujana wake.
Yeye humuomba Mungu, naye akamtakabalia.
Yeye humuomba Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anapona.
Hata auone uso wake kwa furaha.
Yule ambaye alikuwa amekatiwa kauli na watu wakasema huyu atakufa, anapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hakuna madawa yanatakiwa.
Naye humrejezea mtu haki yake.
Anarejeshewa haki yake. Hapo mabwana na mabinti na mabibi hapa Tabora wanasema hajapona, ni vidonge vya ukimwi anameza. Unaona vile amenona? Hehe. Kama ungemuona mdomo mwenyewe ulikuwa umerudi hivi, labda angerudisha mkono hivi. Watu wa porojo wanapoona umerudishwa afya yako na ulikuwa mgonjwa na umeanza kunenepa, wanasema ni vidonge, ni mandawa ya ultraviral, hii mandawa ya ukimwi, wanasema ndio unakunywa. Lakini hapo Biblia inasema ya kwamba ni Mungu amekurehemu, umetetewa na mmoja wa malaika wa kalimani. Huyo ni Yesu, ndiye anasimama na kukutetea mbele ya Baba. Naomba nimalize kipindi cha leo ili nipeane nafasi kwa mhubiri, nikisema watu wa Tabora msikie kwamba aina ya kwanza ya sheria inayoitwa agizo ama sauti ya Mungu haikuisha. Maana mpaka leo Mungu hakuacha kunena. Na kama tunavyosikia amenena katika ndoto. Ila ninapomaliza ningependa niweke jambo la ndoto wazi, maana naye shetani ni mwerevu sana. Yeye pia ameingia katika ndoto na ameanza kunena katika ndoto kama Mungu. Kwa hivyo kama wewe si mwangalifu na msomi wa Biblia, hautatofautisha wakati shetani anaponena nawe. Maana kama vile Mungu ananena na watu wake kupitia kwa ndoto usiku wakiwa wamelala, shetani naye ameanza kuotesha watu ndoto na wameinuka wengine hata wanajiita manabii, hata wanadai waliota. Mpaka niweke jambo hilo wazi, watu wa Mungu, kabla sijatoka hapa, ndoto ni aina hizo. Hebu nikwambie aina ya kwanza ya ndoto kwa haraka sana. Ni ndoto inayotokea kwa sababu ya kuvunja afya katika kula na kunywa. Kama hujawahi kujua, unajua inamaanisha nini? Usiku unapoenda kulala, unapokula chakula kizito kama ugali ama unakula maharagwe sijui nini, unapiga sahani ngapi? Unasindikiza na nini? Na soda ama juice. Mara hiyo hiyo unajitupa kitandani, unakoroma, unaona, utaona nini? Simba ndiye atatokea hapo sasa, ndiye atafanya kazi. Maana kule tumboni mwako chakula kimegandamana huko, na kikiachwa kikae kwa tumbo yako kwa masaa 3, hicho chakula kinageuka kinakuwa toxin, kinakuwa sumu, kinakuroga na kufa. Kwa hivyo badala urogwe ufe, brain yako inabuni njia ya kukuokoa, inaleta simba akufukuze ukiwa umelala. Mtakimbizana Tabora hapa, ukifika ukutani unapiga ukuta ngumi pa, unaamuka unasema hey, unaenda kwa nabii kesho ama mganga anakuambia umerogwa. Hiyo ni ndoto inatokea kwa sababu ya kula. Hebu nikwambie, mhubiri wa afya alikuwa hapa na atarejea atakwambia, hakikisha umeacha masaa 3 kati ya kula na kulala. Ukila chakula hakikisha umepata at least masaa 3. Wengi wanapokula lunch awali usiku, Wanakuja kula kesho asubuhi ili tumbo ipumzike. Usije ukamefisha kazi ukiwa umelala, utaota ndoto mbaya. Hiyo ni aina ya kwanza ya ndoto. Aina ya pili, wapendwa, inatokea kwa sababu ya stress. Ibrahim, Kiswahili stress inafanya nini?
Msongo, misongo au msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo. Soma katika kitabu cha Mhubiri 5 aya ya 2 pale. Tunamaliza. Sikiza aina ya pili ya ndoto sasa. Ya kwanza nimemalizana nayo.
Mhubiri 5 aya ya 2.
Inasema nini?
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako.
Aya ya 3.
Aya ya 3. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
Kwa sababu ndoto huja kwa sababu ya nini?
Ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Ya shughuli nyingi. Na sauti ya mpumbavu hujulikana kwa sababu ya wingi wa nini?
Wa maneno.
Wa maneno. Ndoto inatokea kwa sababu ya nini?
Shughuli nyingi.
Shughuli nyingi. Naomba nieleze pale sana. Shughuli nyingi ni zipi wapendwa? Ni katika kuhangaika na kushughulika maisha haya. Sana sana siku hizi uchumi umeharibika hivi. Sana sana siku hizi manyumba na familia na ndoa nyingi zimevunjika. Siku hizi watoto wamekuwa watoro kwa baba zao. Watu wamepelekewa kuwa na mawazo mazito mpaka unafikiria, mpaka unaota kitu ambacho unafikiria. Angalia sana stress ama kusongwa kwa mawazo ni ugonjwa wa hali ya juu kuliko hata ukimwi. Wengi katika kizazi hiki wapendwa watakufa wakiwa wachanga, vifo ambavyo havijafanya nini? Havijahesabiwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kusongwa na mambo mengi. Muachilie Yesu na umpe mizigo yako yote na utaishi vyema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hiyo ni aina ya pili ya ndoto. Aina ya tatu ya ndoto inatoka kwa shetani. Hujawahi kujua hivyo? Sasa kuna ndoto inatoka direct kwa shetani. Hii ni ipi? Utaitofautisha na utaijua namna gani? Hebu nikwambie, ndoto inayotoka kwa shetani utaitambua kwa sababu ni lazima uone mtu aliyekufa. Hiyo ndio siri ujui. Hata kama hiyo ndoto itakuwa nzuri namna gani, hata kama utaota mambo mazuri namna gani, kumalizia malizia ama somewhere katika hiyo ndoto mpaka uone mtu mmoja unayemfahamu ambaye unajua alikufa, na utamuona akiongea na utaongea na wewe. Umewahi kuota ndoto kama hiyo? Kama umewahi kuota unaona mtu alikufa, ujue unaongea na shetani direct, moja kwa moja, uso kwa uso. Pengine hujawahi kujua tena. Unajua ni kwa nini? Maana Biblia inasema mtu akifa hawezi kurudi kwake tena, na hata akirudi nyumbani kwake watu wake hawawezi kumtambua. Soma Ayubu 7:9. Tunamaliza hiyo.
Ayubu 7:9 inasema, kama vile wingu likomaavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa.
Inasema nini? Kama vile wingu likomavyo, hebu rudia tena.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
Kama vile wingu linavyoonekana alafu linatoweka baadaye,
ni vivyo hivyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa.
ni hivyo hivyo ashukaye kuzimuni.
Hatazuka tena kabisa.
Hapo Ayubu ama mtafsiri wa Kiswahili anatumia jina kuzimuni ambalo litasumbua baadhi ya watu hapo. Ukisoma Biblia ya tafsiri ya Kiyunani inaitwa Septuagint. Ametumia jina katika tafsiri bandara ya kuzimuni, Myunani ametumia jina Hades. Jina la Kiyunani Hades ambalo likitafsiriwa Kiingereza linamaanisha grave. Kiswahili linamaanisha kaburi.
Kaburi.
Ndilo angeweka mtafsiri wa Kiswahili pale. Maana Ayubu 7 imetafsiriwa direct kutoka kwa Kiyunani cha Septuagint kilichotafsiriwa kule Alexandria Misri. Akasema ya kwamba ashukapo kuzimuni, kumaanisha kwamba ndivyo inavyokuwa kwa mtu anayeshuka kaburini, mtu anayekufa na kuzikwa kaburini. Endelea Ibrahim, itatokea nini?
Hatarudi tena nyumbani kwake,
Hatarudi tena nyumbani kwake.
wala mahali pake hapata mjua tena.
Unasikia, mahali pake apata mjua tena.
Hapata mjua tena.
Mtu akisha kufa, akisha kuzikwa, mtu akishuka kaburini hawezi kurudi kwake tena. Hivi unapoona mtu aliyekufa unaota mnaongea naye, ujue umeongea na shetani. Babu yako akikutokea usiku, ama mama yako, ama baba yako, ama mtoto wako aliyekufa, ama mjomba, ama shangazi yako ambaye ulimpenda, ukiona mumeongea na yeye na alikufa, ujue uliongea na shetani. La kufanya ni kupiga magoti na kukemea hiyo pepo katika jina la Yesu. Amka mara moja usiku, piga magoti na uiambie pepo, shindwa Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na itarudi tena, maana ndoto ya shetani inajulikana wazi kwa kuona watu waliokufa. Ndoto ya nne sasa ndiyo tumesoma katika Ayubu. Hatutarudia. Ni wakati Mungu anapotaka kunena nawe. Na utaifahamu kwa nini? Ndoto ya Mungu wapendwa haiji mara moja. Hata pale unaposoma katika Ayubu inasema Mungu unena mara moja na usipomsikia ananena kwa mara nyingine. Hata hizi picha unaona mhubiri akiweka hapa. Unaona kama ile picha ya kwanza ile ya sanamu? Biblia inasema Mfalme Nebukadneza aliota ndoto nyingi. Nilisoma kwa Biblia nikashangaa. Yaani usifikiri aliota siku moja tu kuona ile sanamu. Alikaa anaota, anaota, anaota tena, anaota tena. Unaposoma Biblia ya Kiingereza inasema the king and dreams. Yaani haisemi ndoto. Unajua Kiswahili hakina wingi wa ndoto. Moja tu ni ndoto na nyingi ni ndoto. Lakini Kiingereza kina dream, ndoto moja, na dreams, ndoto nyingi. Sasa katika Biblia ya Kiingereza hapa imetafsiri inasema kwamba mfalme and dreams, the king and dreams, aliota ndoto nyingi. Ilikuwa inatoka kwa Mungu. Ndoto ukiota leo, unaota kesho, kesho kutwa, siku nyingine ndoto zinafuatana, unaona kila siku ninaota ndoto hii, ujue ni Mungu anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nimalizie pale. Bwana Mungu aweze kuwabariki. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Bwana Mungu awabariki.
Amina.
Hata kama hamtaki mibaraka yangu, mimi nimewabariki.
Amina.
Basi tunaomba. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa jioni ya siku ya leo. Asante kwa fundisho kuhusu sheria na maagizo yako. Tunaomba yote ambayo umetufundisha ukaandike katika mawazo yetu yakatusaidie siku zote. Waimbaji wanapokuja kukusifu, tunaomba ulainishe koo zao, na zaidi ukubali kipawa hicho chao cha kukuimbia na kukuinua, ili mwanao avute watu wote waje upande wako. Mhubiri anapokuja kusimama pia mpe nguvu katika Kristo Yesu wa Nazareti tumeomba. Amina.
Amina.
Kwaya, kwaya, kwaya.
Leaning, safe and secure from